Bwana. Wapi vigelegele vizuri kwa Yesu? Come on. Makofi. Jamani, haleluya. Wangapi wanaamini Yesu anaweza? Wangapi wanaamini Yesu yuko hai? Inua mkono wako mmoja wa kulia na kushoto, fanya kama unamuita mtu, fanya hivi. Alafu geukia kule, fanya hivi. Kwa kama unaita hivi. Alafu geukia na huku. Alafu sema maneno haya, waache waje, nao watajua tunaye Mungu hapa.
Nao watajua Tunaye Mungu hapa.
Sasa ongea kwa sauti ya kujiamini, sema waache waje.
Waache waje.
Sema tena namna hii, waache waje.
Waache waje.
Nao watajua tunaye Mungu.
Nao watajua Tunaye Mungu.
Ziko wapi kelele za watu wenye Mungu wao? Studio umeshaelewa kinachoendelea. Piga tu kelele. Tuna namna. Come on. Come on. Inua mikono yako juu namna hiyo. Come on.
Waje, waje, waje.
Come on.
Waje, waje, usiogope.
Watu wote twende namna hiyo.
Waje, waje, waje.
Hatuogopi sisi.
Majeshi ya Farao na silaha zao, majeshi ya Farao na magari yao, ila Naamani wa Shamu waje. Watajua kwamba Mungu tuliye naye ni Bwana wa vita, ni moto ulao, Simba wa Yuda hajawahi kuacha watoto wake waone, hajawahi kuacha watoto wake waaibike, hajawahi kuacha watoto wake washindwe, na wanaoshindana nao kamwe hawatafanikiwa, na yeyote awagusa ni lazima akome, akomeshwe.
Wenye imani kama ya kwangu, mikono juu.
Siku ile Mungu alipowatoa Israeli kwenye mikono ya Farao yule katili, kwenye mikono ya Farao, Farao alikasirika, akaamua kuwafuata Israeli awarudishe nyuma, kuwafuata Israeli awarudishe nyuma. Akaliandaa jeshi pamoja na silaha zao, magari ya vita na wapanda farasi, huku akijitutumua Farao alimtukana Mungu, maana alizoea kuonea Israeli,
Waliozoea kukutesa leo,
maana alizoea kuonea Israeli. Hakujua kwamba wana wa Israeli ni mali ya Mungu na muda wa kukaa utumwani umekwisha. Tena hakujua kwamba Mungu alipanga siku hiyo, ajitukuze mbele ya Farao, awaangamize maadui wa Israeli.
siku ya leo, inua mikono juu weka mikono hewani kama
Waje, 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 usiogope. Mungu aliipasua bahari ili Israeli wapite. Jeshi la Farao na wakaingia wakidhani ya kwamba tawapata. Oh, Israeli walipovuka ng'ambo ya bahari, bado jeshi la Farao lilizidi kuwafuatilia. Ndipo Mungu kamwambia Musa, nyosha fimbo yako baharini ili niwakomeshe jeshi la Farao. Maana maadui mnaona hamtawaona, muda wa kukaa utumwani umekwisha.
Kuna mtu anapona leo.
Oh, muda wa kukaa kwenye magonjwa umekwisha.
Inua mikono yako juu. Unahudumiwa kwa jina.
Oh, muda wa kukaa kwenye laana umekwisha. Waje, waje, waje.
Inua mikono yako miwili juu kwa
Kamwe hawatafanikiwa, na yeyote awagusa ni lazima akome, akomeshwe.
Ayo. Wako wapi watu wa Yesu wapige vigelegele mpaka kuzimulia vigelegele?
Mungu akikutoa utumwani, hakuna awezaye kukurudisha nyuma, hakuna awezaye kukurudisha nyuma. Akikupaka mafuta ya kibali, hakuna awezaye kukupaka matope. Akifungua milango ya mbinguni, hakuna awezaye kuzuia usipite.
Hayupo.
Akiwasha taa yako, hakuna kuzimu iwezayo kukuzima.
Chezea wengine.
Chezea wengine, usichezee wana wa Mungu. Zuia wengine, usizuie wana wa Mungu. Pambana na wengine, usipambane na wana wa Mungu. Shindana na wengine, usishindane na wana wa Mungu.
Baba yetu,
Baba yetu wa mbinguni ana wivu juu ya wanaye, kamwe hawezi kuacha watoto wake waaibike.
inua mikono juu kama
Aliwaacha wamsulubishe msalabani, wakadhani ya kwamba wamemkomesha.
msalabani. Wakadhani amemmaliza. No.
Shetani na mapepo wakafanya sherehe, mizimu ya kuzimu ikashangilia, kufumba na kufumbua, kuzimu ikavamiwa, mfalme wa utukufu kaingia kwa kishindo, mapepo yote vilio, shetani anatetemeka, yule mkuu wa mauti kanyang'anywa ufunguo.
Akafanya nini? Makosa hayo. Akafanya nini nayo? Come on. Shangilia wewe wewe.
Kumbe kifo cha Yesu ni fumbo, kilikuwa fumbo kwa kupigwa kwake yeye, sisi tumepona.
Inua mikono juu. Tumepona.
Wache wache wache,
Kama unanielewa, inua mikono yako tena.
wache wache wache, hata wakutupe shimoni kama Yusufu, watangaze umekufa wakati ungali hai.
Hawataweza.
Hawataweza kuzuia ndoto zako, hawataweza kukushusha chini.
Inua mikono yako, pokea upako, maadui kupigia magoti.
Wale wale waliokuone zamani kama ramani, oh, watakurudi wamepiga magoti mbele zako.
Inua mikono, sema wache
Wache wache, usilie,
Mungu tuliye naye ni moto ula.
wache wache, usilalamike,
Wenye imani wapige vigelegele.
usitamani kurudi Misri.
Mikono juu tule.
Na watajua kwamba Mungu tuliye naye ni Bwana wa vita, moto ulao, Simba wa Yuda hajawahi kuacha watoto wake waone, hajawahi kuacha watoto wake waaibike, hajawahi kuacha watoto wake washindwe, na wanaoshindana nao kamwe hawatafanikiwa, na yeyote awagusa ni lazima akome, akomeshwe.
Pishanisha mikono juu. Moto ulao. Consuming fire. You never. Vigelegele wapi kwa Yesu? Ajawa. Ajawa. Hawatafanikiwa. Uliyekuja na vigelegele mpe Yesu. Shangwe na nderemo kwa mwanaume Yesu. Hallelujah. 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 Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nikukumbusha mambo mawili. Kesho ni Jumamosi. Kesho jitahidi uwahi, na tutakuwa na kwaya za kutosha. Wapo wenzetu wako kazini, kesho watakuwa na nafasi, watakuwepo mahali hapa, na ni wakati mzuri sana tuwahi siku ya kesho. Haleluya. Na la pili, naomba ukumbuke Jumapili asubuhi saa 2, wote waliookoka na wale wanaompenda Mungu tutakuwa na ibada mahali hapa. Haleluya. Ni wakati mzuri sasa nimuinue mtumishi wa Mungu, yeye kiongozi wetu Askofu Nicodemus Nyenye. Karibu mtu wa Mungu, na halafu yeye ataendelea na yaliyo mbele yetu. Hebu tumshangilie Mungu anapokuja Bishop Nicodemus Nyenye.
Haleluya. Kwenye tangazo wameandika Kanyenye, yeye haitwi Kanyenye, yeye ni Nyenye. Haleluya.
Haleluya! Kila mtu aseme amen. Haleluya! Kigamboni, Kigamboni. Na upande huu nisikie sauti. Kigamboni. Na upande ule mnyoshe mikono juu kuona mmeitikia. Kigamboni. Jamani, mbona hapa tena mmenyamaza? Wote kwa pamoja, wote Haleluya! Kigamboni. Sema kwa Yesu mara tatu. Kigamboni, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Makofi na shangwe wakati namleta mhubiri tu Askofu Kaganga kutoka Zanzibar. Kwa ambao hawakuwepo jana, jana alikuwa moto na leo moto. Kaa tayari kupokea. Karibu mhubiri.
Watu wa Kigamboni, Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Hebu wasalimie watu watano, watamkie neno la baraka, na tafadhali jifunze kutabasamu. Ukishasalimia watu watano, nataka tumwabudu Mungu kidogo. Naogopa hata kusema neno kidogo kwa sababu Mungu anastahili kuabudiwa sana sana. Lakini kwa ajili ya muda nataka tumwabudu Mungu kwa dakika mbili tatu, alafu nikuletee neno la Mungu. Na ninyi mlioko mbali, sio vibaya ukasogea.
Yes.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, leo hali ya hewa ni nzuri. Praise team, ninyi ni vijana, nidhani mmeshafika zamani. Naomba tupe wimbo mmoja wa kuabudu kwa ufupi. Tumwabudu huyu Mungu anayestahili kuabudiwa, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana. Nichukue nafasi kuwashukuru sana sana watumishi wa Mungu wenzangu, wachungaji, mitume, manabii, maaskofu wa Kigamboni kwa heshima kubwa mlionipa nije nishirikiane ninyi maneno ya Mungu. Lakini kwa kweli I have fallen in love with Kigamboni.
Yes.
Kwa hiyo mwaka kesho naja.
Yes.
Mwaka kesho naja.
Hallelujah.
Mnikaribishe msinikaribishe, naja.
Wow. Yes.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Okay, let's go guys.
Yes, Lord. Unaweza ukasimama kwa miguu yako hapo ulipo wakati unakwenda kumwabudu Mungu. Nyosha pia mikono yako juu kwa ishara kusalenda mbele za Bwana. Oh.
Oh yes.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Inua mikono yako sasa tumwabudu Mungu.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Oh yes, Jesus. Mungu unastahili kuabudiwa.
Na mamlaka ya pekee. Tunaliadhimisha jina lako Mungu. Wewe ndio unastahili kuabudiwa. Uliumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunapokwenda kulitafakari neno lako Mungu, ninaamini utalithibitisha kwa ishara na miujiza. Tunasimama kinyume na mamlaka zote za ulimwengu. Shetani, huna mamlaka. Ninavunja utendaji wako, ninavunja mipango yako. Naachilia neema ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na watu wa Mungu tuseme amen. Tumpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Amen. Amen. Thank you so much. Kama utajisikia kukaa ni sawa, kama utasimama ni sawa. Praise team, asante sana. Mungu awabariki. Hallelujah. Ninaitwa Bishop Kaganga Dickson. Tafadhali nitendee wema kwa kusubscribe kwenye YouTube yetu Joy Gospel TV. Ukifanya hivyo utakuwa umenitendea wema. Lakini pia ninapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa Bishop Dickson Kaganga. Natoka Zanzibar. Usiniulize unatokea kanisa gani kwa sababu halina umuhimu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Hilo ndilo jambo la msingi. Kwenye Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 10, Biblia yasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alafu niruhusu nisome Yohana 19:30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Mwenyezi Mungu yabariki maneno yako, ukayathibitishe kwa ishara na miujiza. Na muujiza mkubwa kuliko yote ni wanadamu kuokoka. Ndipo baadaye utaponya, utawafungua wenye vifungo. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na watu wa Mungu tuseme amen. Naomba unisikilize kwa dakika chache. Mwanadamu akiwa na cheo angetamani atambulishwe nacho. Sitasahau wakati fulani nilienda kijijini kwetu na rafiki zangu. Sasa shemeji yangu aliyemwoa dada yangu pia alikuwa mwenyekiti wa kitongoji wakati huo. Kwa hiyo nilipokuwa ninatambulisha, nikasahau kutambulisha ya kwamba huyu bwana shemeji pia ni mwenyekiti wa kitongoji. Baadaye akaniita pembeni akanambia, umesahau kitu bwana. Watambulishe pia mimi mwenyekiti wa kitongoji. Wewe ikabidi nirudie utambulisho, nikasema jamani, huyu sio shemeji yangu tu, lakini pia ni mwenyekiti. Ukitaka mashamba, viwanja, mwanadamu akiwa na cheo angetamani atambulishwe nacho. Jamani, amina watu wa Bwana. Ninafurahi kumuona brother yuko hapo. Huyu jamani ni kaka yangu, punga mkono. Ila mimi nilinyonya zaidi. Yaani ni baba moja mama moja na huyu bwana. Na ndio baba yangu wa kiroho aliyenishuhudia nikaokoka. I salute you my brother. Hallelujah. Unaweza kumpigia Mungu wetu makofi ya shukrani. Mwanadamu akiwa na cheo angetamani atambulishwe nacho. Lakini nisikilize, ninataka kuzungumza habari za Yesu ambaye alikuwa mwana wa Mungu. Halina mjadala. Maandiko yanathibitisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Isaya anatabiri, anasema bikira atachukua mimba. Listen to me. Watu wakamcheka, wakamdharau. Inawezekanaje mwanamke akazaa?